Mpera Mpera TV leo tuko live kabisa ndani ya Port Elizabeth. Tupo katika hoteli nzuri sana ya City Lodge hapa ndani ya Port Elizabeth, Eastern Cape, na leo niko na HOD wa timu yetu pendwa kabisa ya Tanzania ya wanawake, timu ya wanawake, na dada yangu Hawa, huyu ni kiongozi wa msafara so far. Dada yangu karibu sana bana,
Asante, nashukuru sana.
jisikie huko nyumbani.
Asante, Amina.
Dada Hawa, mmejiandaje kwa michuano hii ya COSAFA? Na kama ilivyoada Tanzania tu tunaenda kufungua ngwe ya huu michuano hii ya COSAFA.
Timu yetu kusema kweli imejiandaa vizuri, imefanya mazoezi ya kutosha tangu ikiwa nyumbani mpaka sasa. Mwalimu yuko vizuri, amefanya kazi yake inavyotakiwa. Wachezaji mpaka sasa wote wana morali, wote wana afya njema. Kwa hiyo kilichobaki ni kwenda kufanya kazi uwanjani, lakini na kumtanguliza Mungu mbele.
Basi hakuna labda chochote, labda kuna mchezaji au wachezaji wote ambao ni tegemezi wa timu yetu ambapo labda ni majeruhi na vitu kama hivyo.
Hapana, wachezaji wetu wote wako sawa. Mpaka asubuhi wachezaji wote wako sawa, hakuna mwenye tatizo lolote, hakuna aliyelalamika popote. Kwa hiyo nadhani watafanya kazi nzuri uwanjani.
Kwa hiyo ni sisi tu tujiandae kimorali, kinamna yote tutaenda kushinda kwenye huu mchezo bila shaka.
Matumaini yetu ni makubwa.
Tumtangulize Mungu mbele.
Tumtangulize Mungu mbele, lakini matumaini ya mwalimu, matumaini ya wachezaji, matumaini ya kila mmoja kwamba ushindi uko kwetu kwa siku ya leo.
Kwa unataka kusema nini kwa Watanzania na Afrika kiujumla?
Waendelee kutuombea. Timu inajua inatakiwa kufanya nini, mwalimu anajua anatakiwa kufanya nini, na tuna hakika ushindi ni wetu.
Ya mapokezi kuhusu wenyeji na wageni kiujumla kuhusu timu na corona. Sasa hivi tunajua dunia nzima tuna strike kuhusu hii swala la corona, ikoje hii?
Mapokezi tumepokelewa vizuri sana kama nilivyokuwa nimezungumza jana, tulipokelewa vizuri Johannesburg na balozi, na hata tulipofika hapa wenyeji wetu COSAFA wametupokea vizuri, sehemu ya kulala nzuri, chakula wachezaji wanakula chakula kizuri.
Ndio.
Issue ya corona tumekuwa tukipimwa, hata jana tumepimwa tena jioni, nadhani tukimaliza hii mechi ya leo pia na Zimbabwe tutapimwa. Kikubwa cha msingi tunatakiwa tujilinde na kusiwe na mchanganyiko wa watu wengine, kwa sababu tuna wanachofikiri, na ni kweli hivyo ilivyo kwamba mtu mmoja anapopata shida anaileta kwenye timu, inatoka kwenye timu moja inakwenda kwenye timu nyingine. Kwa swala la kupimwa ni la kawaida, lakini la kuchukua tahadhari ni jambo kubwa sana ambalo wanasisitiza.
Kwa hakujakuwa na figisu zozote zile za kimchezo, kwa maana tumeona michezo yetu mara nyingi waga wanaleta maneno na figisu kwenye,
Hapana, kwa sababu wanachokifanya wanafanya rapid test, unatoa damu unaweka kwenye kile kinani, wewe mwenyewe after 15 unaona majibu yako kama uko positive au uko negative. Tumepimwa mbele yetu wenyewe, kila mtu anatolewa damu inawekwa na unaona kabisa.
na hakuna yoyote katika timu yetu wala staffs wote ambao
Hapana, tumepimwa wote na hakuna hata mmoja mwenye maambukizi, na mnaona tu hapa hapo kinasoma pale kwamba uko negative, uko positive. Sisi wote tumekuwa negative. Tumepimwa nyumbani, tumepimwa tena jana, na baada ya mechi tutapimwa tena. Kwa hiyo ndio hivyo.
kwa kihari nzima tumeshajiandaa so far.
Tumejiandaa vizuri sana, tumwombe tu Mungu, lakini kila mmoja ana morali, ana ari ya kushinda, na natumaini ushindi ni wetu.
Hakika ushindi juu ya timu yetu pendwa kabisa Tanzania, na ushindi leo tutaupeleka nyumbani. Jamani, karibuni sana.